Unatazama RWC Online Television, winning souls to the kingdom.
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana katika kipindi hiki. Jina langu ni Pastor Julius. By the grace of God, I'm the resident pastor katika kanisa letu la Remnant Worship Center upande huu wa Mwiki. Karibu sana katika kipindi hiki. Kumbuka mahali hapa ni mahali ambapo nakuletea watumishi wa Mungu ambao wako na safari wamepitia, watumishi wa Mungu ambao katika huduma kuna mambo ambao wamekutana nao na wangelipenda kushiriki na wewe. Karibu sana, na siku ya leo nashukuru Mungu nimetembelewa na mtumishi wa Mungu ambaye ni atatuelezea jina lake. Karibu sana, lakini kabla hatujamjua, please na kuomba kwamba ukaweze kusubscribe ili kwamba ninapokuletea watumishi wengine kama hawa, ukujua habari zao na kujua mambo ambayo wanapita katika huduma, ukuwe wa kwanza kuelewa. Asante, karibu sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana Pastor.
Thank you.
Yeah.
Naomba kwamba ukaeleze mtazamaji wangu jina lako na mahali ambapo unahudumu.
Yeah. Asante sana, ninafurahi kwanza kuonekana mahali hapa.
Asante.
Yeah, kwa majina naitwa Reverend Eric Rugenera. Na shiriki ama ninaongoza kanisa la Zion Temple hapo Santon, ukishuka kidogo tu mahali kunajulikana kama Kiroka. Hapo ndio sasa ni Kasarani hapo.
Upande wa Kasarani. Okay.
Hapo sasa ndio tunafanya huduma.
Asante.
Asante sana.
Umekaa pale kwa muda wa miaka ngapi?
Hapo tuko karibuni miaka 2 hivi. Lakini kwanza kanisa lilikuwa juu kidogo mahali kunaitwa Mikinduri. Likakuja kutoka hapo tukahamia huko chini sasa.
Okay.
Yes, ni hivyo.
Asante, karibu sana. Na ningependa tujue kwamba umesema ni Eric, ile lingine ni Rugenera, kwa hivyo umetoka upande wa
Asante sana. Yes. Rugenera. Mimi ni Mkongo.
Okay.
Yeah, natoka Kongo.
Karibu sana Kenya. Na nashukuru kwamba umekuja hapa kwa kusudi la huduma la Mungu.
Asante sana. Ni kweli.
Na mahali niliwaacha nimepata kwamba mmeweza kuondoka.
Yes.
Kulikuwa vipi mtumishi wa Mungu?
Asante sana. Na asante kwa kutukaribisha Kenya.
Asante.
Ukitukaribisha hivyo sasa unajisikia kuwa huru.
Asante.
Na kama unavyosema ilikuwa tu ni kama ni ushuhuda. Ni kweli ulituacha mahali hapo juu. Nitarudi nyuma kidogo, tulianza kanisa ilikuwa ni mwaka wa 2015. Mwezi wa Yes, ilikuwa ni mwezi wa pili.
2015.
Sasa tukaanza huduma hapo. Tukaendelea muda kidogo, tukaanza kuwa na masumbufu ya watu wamoja ambao hawakutaka huduma iendelee mahali hapo. Ikawa kama tunasumbuliwa sana mpaka hata ibada moja za weekdays zikafika wakati nasimama. Kawa tunaendelea, tunapelekana kotini, anashindwa, lakini anaenda mahali pengine, anapitia njia zingine zenye siwezi labda kujua na kutaja na kueleza.
Kutaja.
Nilifungwa siku nyingi sana bila makosa yoyote, ati uliabudu ama uliongoza ibada.
Aya, nauliza.
Yes.
Shida, kwa hivyo ilitokea shida katikati yenu na majirani wenu?
Yes. Si majirani wengi.
Ni jirani.
Alikuwa ni jirani.
Na ikawa kwamba shida ilikuwa ni nini? Ni makelele, ni kanisa wakutaka? Najua kuna wale wataki kanisa kwa kweli.
Yeye alikuwa akiweka mbele kelele. Lakini sisi tukagundua ya kwamba hakutaka kanisa.
Okay.
Yeye hakukuwa na imani moja na yetu. Yeye alikuwa ni mtu wa Seventh Day.
Oh.
Anasema Sunday ndiyo siku yake ya kupumzika.
Okay.
Akatuambia sasa,
Ni wa Sabato.
mkitaka kuabudu fanyeni Saturday.
Saturday. Mtaingia na nguvu.
Na mkileta Sunday hiyo itakuwa ni tatizo kwetu. Anapiga mawe kwa kanisa, analeta watu wengi. Hiyo ndio ilikuwa shida yake.
Okay, najua kuna wakati tumekuwa na vita kama hivi hapa kanisani.
Yes.
Ya, tukifanya mkesha watu wanasema kwamba tunapiga makelele usiku.
Yeah.
Na wakati mwingine nasema kwamba ni kweli, manake saa zingine ni usiku na kanisa liko limejengwa katika estate.
Yeah.
So tukapunguza mikesha. Sasa huyu ambaye hataki muabudu Sunday na sio imani yenu, mlifanya nini?
Tuliendelea na ibada zetu. Ndio maana hapo nilikuwa nafikia nikwambie vile nilifungwa safari nyingi sana.
Kwa hivyo ni kipindi ya kwamba mpaka mnapelekana kwa chief na mambo kama yale.
Hakukuwa napitia kwa chief, mpaka kwa polisi, ama napigia makanjo, ama napigia usijui wa nani,
Ni kwa polisi. Aya. Kwa sababu ya kanisa tu.
kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya ibada.
Na wewe kama mchungaji ukabeba ule msalaba.
Na mimi sasa nikaona siwezi simamisha ibada.
Ehe.
Nikasema bora niendelee, kama ni kufungwa basi nitafungwa. Kwa sababu nilikuwa nasema, alianza akisema hiyo mikesha kama vile unasema.
Ehe.
Kisha sasa tukasema wacha tusimamishe.
Mkaacha.
Na tukilala hapo kwa maombi hatutapiga chombo yoyote, itakuwa ni maombi ya chini sana ya usiku.
Ehe. Ile maombi ya usiku.
Tukafanya hivyo, lakini hakuchoka.
Mhm.
Na kitu itakuelewesha kwamba si kelele kawaida, ilikuwa ikifika na wakati tunaabudu bila vyombo vyovyote, ikiwa na sauti zetu peke yake.
Mhm. Hata hiyo pia mnapiga makelele.
Ada hiyo pia anakuja na gonga sana, ati tunampigia kelele, anapiga nduru. Ati tunapiga kelele mchana kabisa, mchana na ni Sunday.
Na ni mchana. Ehe. We.
Unasikia sasa?
Sasa uka kipindi ya kwamba unafungwa wakati kama huo uko katika gereza.
Yeah.
Hauko na hisi kana kwamba unaweza achana hii huduma. Haikukuwa mzigo kwako.
Siwezi kudanganya ati nilifurahia, lakini ilikuwa ikiniweka nguvu, kwa sababu nilikumbuka ya kwamba si mimi wa kwanza kufungwa kwa ajili ya habari njema, kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Ehe. Mm. Mm. Amen. Mm.
Nikakumbuka wengine wote ambao ni waanzilishi wa huduma hii ya Injili, wakina Petro, wakina walipitia hii.
Ukweli. Walipitia. Mm.
Sasa nikasema wacha tu tuendelee, Mungu ndiye anajua itaishia wapi.
Mm. Mm.
Ya sasa tukaendelea.
Unafungwa kama mara ngapi?
Kwa kweli si kusema ati ni kifungo kirefu, nilikuwa tu ni cell, sikuingia hata jela yenyewe.
Okay, ile unalala, unawekwa, unashikwa, mlifurugana kwa muda.
Siwezi kwa kweli kukumbuka, lakini ni safari nyingi, more than 7 times.
Lakini mtumishi wa Mungu,
Yeah.
unapelekwa alafu Jumapili mnafanya ibada bado.
Sana.
Ukijua baadaye utarudishiwa.
Nikijua tu gari ilikuwa ikipita kwa mlango wa kanisa, nasema mimi naenda. Ukisikia motorbike nasema hiyo ni nini, hiyo sasa polisi wanakuja.
Kwa hivyo hata ukihubiri pale mbele huwezi kuwa na ile upenyo kabisa.
Ukihubiri unaendelea, unajua tu wakikuja ni vile nitaenda.
Okay.
Nilikuwa ni kama nilikuwa naisha kupokea hiyo na kuzoea na kukubali.
Mm. Ehe. Ehe.
Nilikuwa ni kama nimesha kukubali.
Mkasumbuana kwa muda.
Tukasumbuana kwa muda wa miaka karibuni 5.
Ehe.
Karibuni 5.
Ehe.
Tukienda hivyo.
Mm.
Analeta watu wanachukua vyombo zote za kanisa wanapeleka. Ninafuatilia.
Kwa hivyo walikuwa wanaingia mpaka kanisani ndani.
Akaingia kanisani mpaka anakushika na anakunyang'anya microphone kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Kwa hivyo ni watu
Anachukua speakers, anachukua hizi mashini zote za kanisa.
na washirika si watatoroka jameni.
Washirika hawajatoroka hata mmoja. Yeah. Mimi nilikuwa nawaambia nyinyi hamtaguswa hata mmoja. Wacheni mimi huduma hii, niachie kazi hii, mimi pamoja na wengine watumishi wa Mungu ambao tulikuwa tunafanya nao.
Wewe ndio umeitwa.
Kwa kweli nikisema hivyo sikukuwa peke yangu. Ni vile ukiwa mbele ya wengine lazima wewe ndio number 1.
Ukweli. Yeah. As a leader.
Lakini sijafanya kitu nikiwa peke yangu. Hata kama nilikuwa nikifungwa sometime nikiwa peke yangu, lakini unajua ukifungwa wewe hutafuatilia.
Mm. Mm. Yeah.
Lazima wale wenye mnafanya nao ndio wanafuatilia, sasa wanakutoa.
Kuna wale wanakutoa. Mm.
Yeah, ndio vile.
Yeah. Na tunawashukuru.
Yeah, sana. Na ninawaheshimu sana.
So washirika wakawa bado unaona pastor wao wameenda na haki ni chungu.
Hiyo unajua ilikuwa ikifika wakati moja, ninakumbuka wakati moja iliniguza sana na ikanihuzunisha.
Mm. Uh-huh. Mm.
Kulikuwa mama mmoja mjamzito.
Mm.
Wakati aliona wananitoa, wanachukua hata vyombo vya kanisa,
Mm.
akaanguka, akashikwa na pressure. Ikawa kama anazimia kabisa, anapelekwa.
Wow.
Nilienda huko, hawakunielezea kitambo, wakaniacha tu sababu niko na machungu mengine.
Mm. Yeah. Kwanza
Wao wengine wanafuatilia, wanampeleka hosi.
Mm.
Sasa anatibiwa kwa neema ya Mungu akarudi na mtoto hajakuwa kitu chochote na mama yake.
Uh-huh. We. Uh-huh. Okay. Huu ni mshirika ambaye alisikia sasa this is too much.
Yes, alisikia ni kama inazidi. Ni kama inazidi.
Mm. Mm.
Sasa Peleka mahali pengine, na vile alikuwa na hiyo udhaifu wake wa ujauzito, ndio sasa akaanguka chini.
Mhm. Sasa mwisho mwisho mlipelekanaje naye?
To, mwisho mwisho ilifika wakati ikawa kama anashindwa mambo, tukienda kotini anashindwa, tukienda mahali popote kujitetea anashindwa mbele ya uongozi.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa kweli sijahakikisha, lakini wenzake wa majirani wengine waliniambia vile, sijui kama amehonga, amepeana kama ni pesa kama ni nini, sijui kwa uongozi, sijahakikisha kwa sababu sikukuwa mahali hapo, lakini ni kama inaeleweka.
Mm. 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 Yeah. Alikuwa na nguvu, yani alikuwa na nguvu.
Alikuwa na nguvu, alikuwa ni tajiri.
Yeah.
Yes, alikuwa ni tajiri.
Na ile unajua ukiwa na ile nguvu ya watu wengine wanamsaidia.
Yes, yeah, alikuwa ni tajiri.
Yeah.
Kisha sasa akaingia mahali, na unajua Pastor Kinene, sisi si wenyeji sana hapa, hata kama sisi wote ni wenyeji wa mbinguni.
Mm, mm. Yeah, yeah.
Unajua kila mtu akijua wewe si mwenyeji, akijua udhaifu wako, anajua labda hujuani na watu wakubwa, hujuani na nini nafanya.
Mm. Akijua udhaifu. Mm. Yeah. Mm.
Lakini nataka kuambia watu wote ambao wanatufuata, haijalishi kutokujuana na mtu yoyote, kitu ya muhimu ni ujulikane kwa Mungu na huduma yako iwe inakubalika kwa Mungu.
Mm. Ukweli. Mm. Amen. Mm. Ukweli.
Haijalishi mtu yoyote akudharau, kila kitu mimi nilishakujua kama ni hivyo.
Mm.
Sasa akapitia njia hizo zake ambazo hatujui, ikaja kuwa siku moja tu kuamuka asubuhi kitu saa 2, nikapigiwa simu na watu wa hapo kanisani, wengine majirani, wengine wa Kenya pia wa hapa, wakasema tafadhali pastor, kanisa inabomolewa.
Mm. Mhm. Mhm. Ehe. Mm. Mm. Haya, ilifika kiwango hicho. Ehe.
Ilifika kiwango hiki. Unajua mbele yote walikuwa wakiniandikia, wakaniambia tunakuhitaji kwa kanisa tuongee.
Na mm. Tuna eh.
Nikakuja nikiwaelezea, wamoja wanarudi na wengine wakiwa kama wamekula kitu sijui, wanakupeleka tu, wanakuingiza kwa gari unaenda.
Mm. Mm. Mhm. Eh. Mm. Yeah.
Na siku hiyo hawakuniandikia, hawakunipigia.
Mm. Mhm.
Wakakuja tu mara moja wakabomoa. Nilifika hapo walishamaliza upande wote wa mbele wa kanisa, wakivunja vunja, ikabomolewa.
Mhm. Ikabomolewa. Na si kosa umefanya.
Sikukuwa na kosa yoyote.
Ni ile tu kuabudu Mungu katika Jumapili, ni ile mnapoimbia Mungu.
Ni vile pastor sijakuletea barua hata leo nikingali nayo ya majirani more than 30 person wa hapo kanisani walikuwa wananiambia njoo tuende kotini, tuende kukutetea.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay.
Tuseme ya kwamba asidanganye ati ni majirani wote, iwe ni kosa yake.
Mm. Eh, okay.
Mungu asikuje kutuadhibu sisi sote ati tumefukuza kanisa, tumefanya nini.
Ehe. Na hawa ni watu walijua ukweli.
Walijua ukweli.
Eh.
Sasa hiyo siku wakati walibomoa,
Mhm. Kukaendaje sasa kanisa na wewe hauna, wewe si mwenyeji, umefika mwisho.
yes, mimi si mwenyeji. Ilifika hapo watu
Ulipeleka washirika wapi, mtumishi wa Mungu? Najua kanisa lako lilikuwa na washirika zaidi ya 300.
kwa kweli siwezi kujua ni nguvu gani iliwakalisha pamoja.
Ehe.
Tukaendelea, tuliabudu hapo nje
Mhm.
kitu kama mwezi nje ya kanisa.
Nje ya kanisa.
Ilikuwa ni kwa boma ya mtu mwingine mmoja mshirika na ni pastor, tulikuwa tunafanya na yeye.
Ehe. Mhm. Yeah. Mm.
Kwa neema ya Mungu ako na mahali
Kakawaja kadogo, nakumbuka nilitembea.
ulitembea hapo, ako kawanja kadogo, tukachukua viti zenye hazikuharibika.
Eh. Eh. Na nilifika hapo nikapata hata viti vyenyewe hakuna mahali pa kusimama.
Si ndio?
Na mlikuwa mnatoshea hapo mkiwa hao wote.
Tulikuwa tukitoshea, wamoja wanasimama juu, unaona mtu wakisimama ndio wanachukua space ndogo, watu wamoja wanasimama hapo, wanasongamana sana ya, lakini 2020
Mm. Eh. Mhm. Sasa hiyo ni mwaka wa 2020. Kwa hivyo tunaongea
na tulikuwa tunakaribia, no, ilikuwa ni 2019, lakini ilikuwa ni December tukikaribia Christmas, ilikuwa ni 17th December.
2019. Ehe. Okay. Okay. Mhm. Okay.
Unaona Christmas ilikuwa karibu.
Ndio, iko karibu.
Ya, unajua tulisherehekea Christmas tukiwa huko nje.
Bado nje.
Lakini hiyo siku ya hizo siku za sherehe
Ehe. Mhm.
tukajiunga na kanisa jirani ingine moja, tukafanya na wao hiyo mkutano, tukafanya na wao hiyo nani ya Christmas.
Okay. Wakawapea mkaomba ibada, ni kuomba ibada.
Yeah. Yes, tulichangana na wao tukafanya ibada pamoja.
Ehe. Ehe. Na vile wachungaji wanaogopa. Unajua washirika wengine watabaki huko.
Wamoja wanafikiria hivyo.
Wakiona wewe hauna, wewe ndani mwako wakati kama huo, ni kitu gani ilikuwa kwa moyo wako?
Mimi kikawaida kama vile nakubali mtu akijisikia kuwa na wewe, Hawezi enda mahali popote.
Ehe. Mm. Mhm.
Na akisikia kuchoka na wewe, labda mahubiri haimsaidii tena, labda nyimbo hazimsaidii kitu, lazima atafute mahali atapumzika, lazima atafute mahali.
Mm. Yeah. Mm.
Na akienda akiwa hivyo bila fujo yoyote, bila labda, unajua watu wamoja akitaka kutoka hapo anatafuta njia, atasema huyu pastor anafanya hivi, anafanya hivi.
Mm. Mm. Kuna yule yeah.
Hawezi sema tu niliamua kwenda hapa juu ya hii na hii.
Mhm.
Huyo mimi sina shida na yeye. Mimi sina shida na yeye, na sikukuwa nafikiria ati kuna mshirika atatoroka.
Mm. Yeah. Hiyo iko kwa mawazo.
Hiyo kabisa haikukuwa kwa mawazo yangu.
Ndio nauliza ile maono yako, unajua kuna ile haujui mwelekeo nini, kuna giza mbele.
Yes. Yeah.
Kama mchungaji unaona kwa kweli sasa kuna giza. Ulikuwa una tafakari kufanya nini ama kurudi Kongo?
Hapana, mimi wakati hiyo ilifanyika na washirika wengi, kuna story moja nilikuwa nimekuambia vile tulienda kumwomba Mungu kwa mlima, Mungu akasema hii mambo yote ninamaliza.
Mm. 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 Yeah, kwa mlima. Ehe.
Tukakuja tukatangaza kanisani, tukasema fujo ya huyu jirani imeisha.
Imeisha.
Mungu ametuhakikishia tutaikumbuka tena, itabaki tu ni ushuhuda.
Ehe.
Washirika wote wakashangilia, wakafurahi.
Wakashangilia. Hiyo ni kabla kujabomolewa.
Yes. Kisha sasa miezi mbili sijui kama
Hiyo sasa hii ni Mungu alinena ya kwamba msikuwe na wasiwasi.
Mungu alinena hivyo, msikuwe na wasiwasi, nimesikia machozi yenu, sasa hii mimi ninamaliza, ninaondoa.
Ondo.
Kisha karibuni miezi miwili hivi kanisa ndio hiyo inabomolewa.
Mhm. Inabomolewa. Ehe.
Kisha watu wanakuja, kwani pastor huyu alikuwa ni Mungu ama alikuwa ni wewe peke yako umefikiria juu ya kutufariji?
Vile Mungu ndio utawaambia.
Na mimi nikawaambia tulia kidogo, mtajua kama ni mimi nilisema ama kama ni Mungu.
Ehe. Mm. Mhm. Okay.
Kwa sababu huduma hii si nyumba yangu na nyinyi mnajua.
Kweli. Mm.
Na mimi sijaomba kazi hii, wachia Mungu atajua vile atashughulika na kazi hii.
Mhm. Mm. Yeah.
Na ninashukuru Mungu sana kwa watumishi ambao tunafanya nao. Ni watu mashujaa sana.
Yeah.
Kwa kweli nikifika hapo ninasema Mungu asifiwe kwa kunipea watu ambao ninafanya nao kazi kama wao.
Ehe. Watu waaminifu.
Wakasema yes, waaminifu.
Mm.
Wakasema mchungaji, usihofu.
Mhm.
Sisi ni wanaume na tuko na Mungu.
Mhm. Ehe.
Tutapambana na hili swala mpaka tufike mahali pazuri. Mimi nikasikia huyo ni Mungu ananiongelesha kupitia hao watumishi wa Mungu wengine.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Kisha haikuchukua muda mrefu pastor, Mungu akatuelekeza ile mahali kwenye uliona.
Ehe.
Ulifika hapo ikiwa ni shamba refu, ikiwa ni mahindi, ikiwa msituni kabisa.
Ehe. Ikiwa msitu. Ehe.
Hata watu wanafikiria tutakuwa tunakuja huku. Unajua wamoja washirika wetu wako Sheko, wengine wako huko juu Hunters Mugumo, wengine huku Mwiki.
Wengine Mwiki. Mm.
Watu sasa wamoja wanasema kweli mkipeleka kanisa huko mnawapeleka huko chini.
Mnawapeleka kule chini. Ehe.
Unajua kanisa ndio hili, mto ndio huyu Githurai.
Mto. Mhm.
Sasa watu wengi wanasema, lakini nikajisikia Mungu ananielezea yule ambaye ni mwanamemba wa Zion utabaki na yeye.
Mm. Wa Zion. Ehe. Mm.
Haijalishi safari ndefu anafanya, utabaki na yeye.
Mhm. Ukweli.
Na yule ambaye si wenu hapa ndiye ataenda, lakini yule mwenye mko naye mtabaki, mtaendelea kuwa na yeye.
Mm. Mhm.
Kitu ya kushangaza
Na huo uwanja nilifika pale, mimi ni mshuhuda mtazamaji wangu, nikapata hiyo wakati ilikuwa ni mahali kuna watu wanalima, kuna mitaro, ili imekuwa kanisa sasa.
yes. Yeah. Yeah. Hivi sasa ni kanisa nzuri, mpaka watu wengine wanakuja kuomba hapo, wafanye sherehe zao, maharusi nini.
Ehe. Eh. Ehe.
Yeah, hivi.
Kwa hivyo imekuwa kanisa ambalo ni la saa hizi mtazamaji tutawaletea hizo picha, kwa sababu nikiona vile Mungu amewatoa pale na vile amewafikisha hapa,
Yes. Yeah.
kwa kweli ni Mungu.
Ni Mungu.
Na ukilinganisha lile kanisa ambalo mlikuwa pale juu na hii ambayo umeenda pale chini, unaweza kusema nini kwa jambo hilo?
Yes. Jambo la kwanza naweza kusema hapo, nashukuru Mungu sana.
Ehe.
Hata kama tumepitia changamoto nyingi na tukatoka hapo kwa huzuni.
Ehe.
Ni vile Mungu, neno la Mungu nasema unaweza kuwa ukipanda kwa machozi lakini utavuna kwa furaha.
Ehe. Unavuna kwa furaha. Mm.
Tulikuwa tukisumbuliwa kweli, tulitoka hapo tukilia sana. Lakini kwa leo kila mtu anainua mikono akisema Mungu usifiwe kwa sababu tumetoka hapo.
Mm. Mhm. Kwa hivyo tunasema kwamba ni Mungu aliwasukuma kuondoka mahali pa kustareheka.
Kuna kitu ambacho sikukwambia vizuri.
Ehe.
Wakati tulitoka huko kwa mlima tukileta jibu, tukisema Mungu amesema kwamba anaondoa hili swala, kulikuja na mgeni kanisani, mhubiri ni reverend ako anaishi Umoja, akituhubiria ilikuwa ni weekdays kama Thursday nikikumbuka vizuri.
Mhm. Mhm. Eh. Ehe. Ehe.
Kisha tukasema hitaji letu tu ni kuombea uwanja huu, tuwe na imani, tuwe na amani ya imani, tuwe na amani hapa na usalama, tuwe tuna na uhuru wa kuabudu kama wengine.
Eh. Yeah. Eh. Ehe. Mwache yeah.
Kisha akaomba, kuanza kuomba kidogo tu akasema Mungu ananiambia kiwanja yenu si hiyo hii.
Eh.
Yeah. Hata mulie aje, hata mfanye nini.
Aya.
Na kalikuwa kakitu smart, tulikuwa tumekatengeneza vizuri na watu walikuwa wanazoea sana.
Naelewa. Mm, mhm.
Ni kama watu walimchukia huyo mchungaji, watu wakamsikia vibaya, kwa nini sasa anasema hivyo? Na Mungu alisema hili swala na nilimaliza mimi, lakini nikaweka hiyo kwa moyo wangu, nikaandika kama mchungaji, nikasema siwezi kudharau na ninamwamini kama mtumishi wa Mungu.
Ehe. Unaandika kama mchungaji. Ehe. Mm. Ehe.
Sasa tujue njia za Mungu. Sasa ilipofanyika hivyo, nikaambia watu, nikawakumbusha, si mnakumbuka kuna mtumishi wa Mungu alituambia hii si uwanja yenu.
Alisema ehe. Ehe.
Na Mungu kuondoa swala hili hatujui atapitia wapi, wacha tuone.
Mhm. Ehe.
Sasa tulipojenga ndio watu wote wakajua, na vile Mungu ametuambia huko ilikuwa ni ukweli, na vile mtumishi wa Mungu alisema ilikuwa ni ukweli.
Wamekuja kuguja. Mm. Ehe.
Kanisa ndiyo kubwa, kanisa ndio inajengeka vizuri, hata kama si kwetu tunakondesha, lakini inajengeka vizuri.
Mm. Eh, ehe. Mahali pale mko na amani.
Tuko na amani ya kutosha, mpaka mwenye uwanja mwenyewe huwa anashiriki pamoja na sisi.
Yeah. Mhm. Eh.
Majirani wamoja wamekuja hapo, ndio tuliona washirika wa kujiunga na sisi wenyeji wa Kenya.
Ehe. Okay.
Tunasikia ni vizuri sana.
Kwa hivyo saa hizi kanisa limerudi katika ile wakati lilikuwa la kwanza, zimesimama.
Zile shida zozote zimesimama hivi sasa tunaanza kumwabudu Mungu
Mm. Unaweza kuambia mtu aje, kuna watu wanatabiriwa leo na anagojea matokeo kesho.
Yes.
Ama kuna mtu anaweza kuambiwa kwamba labda yule ndugu mko naye ama yule dada mko naye, huyo si mwenye atakuoa.
Yeah. Yeah.
Alafu labda ni mtumishi wa Mungu amemwambia, anabeba mtu, hataki kusikiza sauti ya Mungu, anaona kama hajaelewa, hajaambiwa ile kitu ambayo inafaa.
Yeah. Yeah.
Mtu kama huo anaweza kumwambia vipi?
Bo, mtu kama huo mimi naweza kumwambia inawezekana manabii walikuwa wengi pasta.
Ehe. Mm.
Na kwa kweli kutofautisha ni vigumu.
Ukweli.
Kutofautisha ni vigumu, lakini kuna vile ni mimi naweza kuambia Mkristo ama mshirika yote ambaye ananifuata kwa leo, imani yako kwanza, chungana kwanza na imani yako, kwa sababu ukitabiriwa kitu
Ehe. Mm. Mm. Mm.
jaribu kujiuliza kimoyo, kwa kweli hili ni vizuri. Unajua vile unaweza hata peke yako kuomba, unajisikia kupokea ama unasikia kutupilia mbali.
Mhm. Mm.
Unajua hii kweli sio sauti ya Mungu.
Ehe.
Hiyo ni kwanza.
Mm. Yeah.
Pili, hata kama ni unabii wa ukweli, naweza kuambia mimi naona mchungaji Mungu anakupea gari, ninaona ukiendesha gari.
Ehe. Ehe.
Wewe unafikiria labda Sunday utapaki hapo, utapaki hapo ukiwa na gari.
Utapaki hapa. Ehe.
Like, Mungu huwa sometimes anatuambia mwisho na utimilifu wa ahadi, lakini hata kuambia utapitia bonde moja, ukifika hapa utafanya hivi kwanza, labda hivyo.
Eh. Okay. Ehe. Ehe. Mm.
Mungu huwa hakuelezi details.
Mm. Ni kama wana wa Israeli wanaambiwa mtaenda Kanani na huyu ndiye Musa mwenye atawaelekeza, lakini hawaambiwi process ya kufika Kanani ni muda mgapi watakaa.
Ndio. Endeni Kanani. Yeah. Aha. Yes, ni kama hiyo. Hiyo ndio mfano mzuri.
Yeah. Mm.
Na mfano mwingine ni hii yetu. Mungu akituambia hili swala linaondolewa, mimi nalimaliza.
Mm. Yeah. Ehe. Eh.
Lakini hajatuambia unajua lazima hii kanisa ibomolewe kwanza.
Ni ibomolewe, lazima mkosa mahali.
Lazima mulie kwanza, mupigwe na jua na mvua ikikuja iwapige, iwanyeshe, ndio sasa mpate nafasi yenu mstarehe.
Mm. Na yeah. Na wakati huo mlikuwa na pesa, kanisa lilikuwa aje kwa kifedha wakati huo mnabomolewa?
Kanisa kwa kweli, kanisa ilikuwa ni empty.
Ehe. Ehe.
Hatukuwa na pesa.
Eh.
Nilikuambia kwamba tulikuwa na 2,000 peke yake, na kanisa sasa limeenda, vitu zote ziko nje na vitu zimoja zimevunjika, zimeharibika, na ikawa tu tunaomba mahali watuwekee kwa hiyo nyumba ya huyo mtumishi wa Mungu, wakatuwekea, wakatusaidia, wakatuwekea.
Peke yake. Na hii kanisa limeenda, hizo ni viti, instruments. Ehe. Eh. Mm. Mhm.
Lakini hutaniambia vile Mungu alitusaidia 15,000 zikaonekana, tukapea mwenye kiwanja, anatuandikia sasa
Mtu mwenye kiwanja. Eh.
Sasa hiyo umepata ya kiwanja na mjengo.
Anasema jenga. Hiyo ni ya kiwanja. Na mjengo sina hata mti, sina hata msumari. Sina hata msumari.
Ehe.
Na jua sikujenga tena na mti.
Yeah. Na chuma.
Nilifanya na chuma, ulijua, uliona.
Mm. Mm.
Kueleza hiyo sitaweza sababu pesa hazikupitia mlango moja.
Mm. Mm. Aki.
Hazikupitia mlango moja.
Yaani Mungu alituma watu.
Mungu alifungua milango.
Eh.
Ukisikia ni milango.
Eh.
Wamoja wengi kwanza walikuwa ni washirika.
Ehe.
Yule hukutarajia atapata kitu, anakuambia chuma ni ngapi?
Ehe. Mm.
Ukimwambia kwa wakati huo tulikuwa tunauza hii chuma ya kushimika kama kushimika, ya kusimamisha, ilikuwa kama 13, sijui kama ni 1300 kama hivyo tu.
Ya kusimamia eh. Ehe.
Mtu anasema mimi nanunua moja, mwingine ananunua moja.
Mhm. Na ni mtu yule anajua kanisa hajakaa vizuri.
Na ni mtu yule anajua tu ni tunashiriki tukiwa nje.
Mm.
Lakini anajua nikinunua hiyo moja na mwingine labda moja tajenga. Na mwingine anasema mimi nitatoa mabati mbili, mwingine bati moja.
Mhm. Kwa hivyo hao washirika waligharamika wao kwanza.
Waligharamika kwanza ni kama 80%.
Eh. Yeah.
80% ni washirika.
Mm. Eh.
Ni washirika.
Na kwa wakati kama huu katikati yako na huyo mama uliweza kumsamehea, na huyo jirani uliweza kumsamehea ama bado ugali na hiyo kitu kwa moyo?
Huyo nimemsamehe na ni mara nyingi sana. Na sijamsamehe leo, nimejaza.
Okay. Ehe.
Ilifika hata wakati yeye akakuja akashindwa kukuja kutuomba msamaha. Alitufanyia makosa moja, akatutumia majambazi kanisani, ilikuwa ni Sunday.
Ehe. Mhm.
Wengi sana, kifua wazi, wakiwa na mawe, wakiwa na mapanga, wakiwa na nini.
Mm. Eh.
Lakini ni kama washirika wakasema hatuwezi kusimama tu hivi. Vijana wakashika wanne ndani yao.
Ehe.
Wakawashika, na mimi nikapigia polisi.
Ehe. Polisi.
Polisi wakaja,
Saa hiyo tunaongea mambo ya huku kwenye muko saa hizi.
hapana, huko juu.
Oh, okay.
Nataka kukuambia juu ya msamaha.
Mm.
Sasa wao nne waliposhikwa na polisi wakasema msituzuru sana, tumetumwa na huyu jirani ndiye ametutuma.
Mhm. Ehe. Aya. Aha. Mm.
Polisi ndio wakakasirika sana. Kwani nyinyi hamuogopi hata Mungu?
Mm. Haki.
Sunday asubuhi mnaingia hivi, wanafungwa mpaka Makadara.
Mm. Mm. Ehe.
Sasa walipofika huko wenye watu hao wakamfuata huyo mama.
Mm. Mama. Okay.
Tunataka watu wetu hapa.
Waachiliwe.
Sasa naye akakosa njia nyingine, akaenda kwa polisi, nitie mapastors wakuje wanisamehe, sitarudi tena kufanya kitu yoyote kwa kanisa.
Tusikizane. Okay. Okay.
Tukaenda tukamwandikia, sisi hatuna shida na wewe, sisi ni wachungaji na ni watumishi wa Mungu, tunakusamehe.
Mm. Okay.
Na akarudi tena sasa akafanya mpaka wakabomoa. Lakini mpaka siku hiyo niliwaambia kanisa, mumuombee amani, mumusamehe.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Na wao wamemsamehe. Na yule ambaye hakumsamehe kitambo, labda yule mgumu wa moyo, hivi hakuna mtu ambaye hajamsamehe.
Ukweli. Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Nataka uzungumze tukimalizia jambo la mwisho kuhusu mchungaji ambaye anapita jambo kama hilo, anaona kana kwamba kanisa ni hivyo, wakati wa Mungu ni kama umefika mwisho. Kuna wachungaji labda, kuna mwingine alinipigia simu kiniambia wao si kubomolewa, lakini kanisa lilikuwa limefungwa na landlord, na niambia tuna mahali pa kuabudia watu, sijui watakuja niwaambie nini Sunday kwa sababu kanisa limefungwa.
Yes. Ningewaambia kitu kimoja, chunguza kwanza mwito wako.
Mhm. Ukweli.
Chunguza kama mwito wako ni wa Mungu, ni wa kutoka kwa Mungu.
Mm. Amen.
Kama mwito wako ni wa kutoka kwa Mungu, sijui unasumbuliwa na nini.
Aha. Aha.
Ningeku-advise kutulia na Mungu.
Amen.
Mungu mwenyewe ambaye amekuita ni mwaminifu.
Mm. Amen.
Mungu ambaye ameanzisha huduma, yeye ndiye ataimaliza, ndiye ataiendelesha mpaka ukomo wa huduma yake vile anataka.
Mm. Amen.
Lakini mtu yeyote hawezi simamisha huduma.
Mm, mm.
Umaskini wowote huwezi simamisha huduma.
Mm.
Hata kama unaweza kufikia wakati wa kufungwa kwa kanisa, itafungwa leo, kesho itafunguliwa.
Mm. Aha.
Kwa sababu Mungu anachunguza imani yako.
Amen.
Mungu anachunguza ujasiri wako.
Mm.
Aone vile wewe sasa ni mwaminifu, aone vile unasimama kiimani kwa huduma.
Mm. Mhm. Mm.
Hawezi acha uhaibike, hawezi acha huduma yake yaibike, na yeye ndiye amekutoa kwa zile kazi zingine ilikuwa ndani, akakuita akakuleta hapa.
Mm. Eh. Mm.
Kitu kimoja tu nita underline.
Mm.
Jua kwamba umeitwa na Mungu.
Amen.
Sababu ndugu yangu, watumishi wengi wa siku hizi ni kama siwezi kuhakikisha ati wamejiita ama walikuja hawajasikia vizuri sauti, siwezi kuhakikisha hivyo.
Mm. Mhm. Ehe.
Lakini kama uko confident ati mimi nimeitwa na Mungu, tulia.
Mm. Nimeitwa na Mungu.
Amen. Yule aliyekuita ni mwaminifu.
Ni mwaminifu.
Amen.
Hiyo kazi ataitimiza.
Ataimaliza.
Ataimaliza.
Amen.
Yes.
Unatazama RWC Online Television, winning souls to the kingdom.